Tupo na mzee wetu mwanamuziki wa zamani kidogo, Hamza Kalala. Hapa basi amezungumzia ishu ya faida ya muziki wa sasa ikiwepo kuwepo kwa digital, ingawa enzi zao kulikuwa hakuna mambo hayo. Na je, ana mpango wa kuacha muziki kutokana na umri umeenda au inakuwaje?
Mimi naitwa Komando Hamza Kalala, jina maarufu Mzee wa Madongo au Baba Karudi au Babu Mtukutu, kwamba muziki hauna mwisho au kitu chochote kinachohusu maisha hakina mwisho, sawa? Au hakuna ambaye sema ameanzisha, kila kitu tumekikuta kipo, no? Kwa elimu haina mwisho. Kimenileta kunyanyua music ya zamani kuingiza kwenye utaratibu wa sasa hivi, si ndio? Najaribu kuangalia kwamba je, hiyo digital, si ndio? Inatufanya kabisa tusisahau hata ile mambo ya masijala yale ya zamani. Unajua digital ni kwamba kila kitu naweza nikaweka hata kwenye simu yangu, so nikipoteza au kwenye laptop yangu na nini, si ndio? Kwenye kompyuta na nini. Je, siku wenyewe wenye batani au wakizima, si ndio? Afu sipati kitu, sioni kitu, naona tu screen kiza, nitaanzia wapi? Kwa hivyo vitu vyote leo huwa mara nyingi nakuja kwenye vitu kama hivi, alafu na balance. Je, zamani na sasa hivi. Kwa hiyo mimi kama mimi siwezi kuacha zamani, nitakuwa nakwenda nayo, na ya sasa hivi nitafanya kama ya ziada au nyongeza.
Mzee wetu pia ametupa story jinsi mziki wake ulivyokuwa na thamani kubwa kupitia mziki wake uliotumika kuwatoa wakoloni.
Mandela ni mwana wa Afrika, afunguliwe Mandela. Mandela ni mwana wa Afrika, afunguliwe Mandela. Nelson Mandela, Mandela ni mwana wa Afrika, afunguliwe Mandela. Ya, hizo ni moja ya kazi zetu kwa tunafanya, wapigania uhuru. Ilikuwa ni yeah, lakini aliondoka, tulibahatika Kaburu aliondoka kule. Ya.
Ulishiriki kumtoa Kaburu hapa wewe?
Ya sana. Hiyo haina ubishi. Haina ubishi kabisa. Haina ubishi mpaka kaka yake nani Brenda Fassie. Alikuwa rafiki yangu sana. Jamaa anaitwa Canvas. Alikuwa komando moja mzuri sana. Yeah. Canvas alikuwa rafiki yangu sana mimi. Ambayo mdogo wake alikuwa anaitwa Brenda Fassie. Tukipata nafasi nitakwambia hata ni siku ambayo yeye anasema alikimbia kwa South Africa. Nini kilimsibu mpaka akakimbia? Na wakati anakimbia yule Brenda Fassie alikuwa wapi? Alikuwa anatambaa, asema nusu ni mkanyage kwa sababu alikuwa anakimbia. Ilikuwa ni issue yeye na makaburu. Kwa hiyo hivyo vitu tuna historia navyo nzuri tu. Yeah.
Tunajifunza kitu, tunajifunza kitu. Tunakushukuru sana.
Sasa asante, nashukuru sana.
Asante sana, tunajifunza kitu. Hongera sana.
Asante.
Asante sana.
Yeah.
Asante.